Wanakuita mkuu wa wachambuzi.
Mwakilembe wananiita mwalimu wa wachambuzi Mwakilembe, na wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Ndio.
Asante sana. Vipi huko
Huku tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo.
mtokako?
Huko tutokako ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago, ila amani hiyo imeanza kupotea kwa wale viongozi ambao wewe uwaga unaoita comprado bourgeoisie.
Comprado bourgeoisie ama corruptimania ama embazomania. Ndio.
Kwa hiyo sasa tuna taarifa hapa kuwa Congo Brazzaville ya mtaalamu Denis Sassou Nguesso na yenyewe imepinduliwa. Sasa sijui Mfaransa yuko kwenye nafasi gani?
Mwakilembe. Mapinduzi mengine tena.
Mapinduzi mengine tena huko Congo Brazzaville. Mtaalamu Denis Sassou Nguesso naye kapinduliwa. Sasa nakumbuka unabii mmoja uliwahi kuutoa, mimi naita unabii, kuwa mapinduzi yana tabia ya kusambaa.
Ndio.
Kama yameanzia mahali fulani, waga yanaenda yanasambaa hivyo hivyo yanasambaa. Tuliona kama mchezo mchezo, hasa hasa mapinduzi ya Guinea, Mamadi Doumbouya alipompinduaga Alpha Conde, tukaona kama mchezo mchezo, kwa sababu okay, nadhani alikuwa ametangulia ya Mali bwana Assimi Goita, alafu baadaye kidogo ikaja Mamadi Doumbouya akampindua Alpha Conde.
Ndio.
Tukaona kama mchezo mchezo hivi. Baadaye ikaja kidogo Burkina Faso, Ibrahim Traore. Sasa tunaona mapinduzi yanaendelea kuendelea. Sasa hili sijui linaashiria nini na lina ishara gani hasa hasa kwa Afrika hasa hii tunavyoiangalia.
Mwalimu wa neno la Mungu, tumeshazungumza sana, lakini hatuwezi kuacha kuzungumza kwa sababu ndo kazi ambayo pekee iliyobakia kwa sisi hapa kuzungumza, kutoa taarifa na maarifa ili watu waepuke kuishi maisha ya michongo michongo, ili watu waifahamu historia yao.
Naam. Ndio.
Mapinduzi ya namna hii sio mageni barani Afrika. Katika historia kuanzia mwaka 960 tulishuhudia mapinduzi mengi sana, lakini mapinduzi mengi hayo mengi yalikuwa yamefadhiliwa na Marekani, ama wakati mwingine yalikuwa yameshawishiwa na Umoja wa Kisoviet ama USSR kwa wakati huo. Mwaka 1960 Mwakilembe tulishuhudia wimbi jipya la kuanzishwa kwa mfumo wa chama kimoja. Mataifa mengi yalikuwa yameegemea upande wa Urusi yakiwa yanawakataa wa watu wa Magharibi.
Sawa.
Kwa sasa hivi unavyoona ni wazi kwamba baadhi ya viongozi wa Afrika wachache wenye akili timamu, kwa sababu viongozi wengi wa Afrika akili wanazo lakini sio timamu, kama anavyozungumzaga Mwami Lokoko Esinge Mwambi Robo Minige ya kwamba kila mtu ana akili timamu, kila mtu ana akili lakini sio kila mtu ana akili timamu. Kwa hiyo usije ukaona hata viongozi wetu ambao wanatuongoza usije ukahisi wana akili sana, usije ukahisi wana akili, kwamba hawana akili, akili wanazo lakini sio timamu. Sasa mapinduzi yataendelea kuwepo tu bana Afrika as long as viongozi wetu wameshindwa kutambua umuhimu wa wananchi wao wanaowaongoza.
Ndio.
Mapinduzi yataendelea kuwepo tu bana Afrika as long as viongozi wetu wanashindwa kusimamia rasilimali zetu sisi zikatunufaisha sisi wenyewe. Dr. Arikana alishangaa sana kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba serikali ya Nigeria haijafanya vizuri kumpindua Mohamed Bazoum kwa sababu sio utaratibu wa kidemokrasia. Akasema kwamba hata watoto wa Afrika wanayo haki ya kula na kushiba kama wanavyokula watoto wa kizungu.
Ndio.
Hata wanawake wa Kiafrika wanayo haki ya kuvaa na kupendeza kama wanavyovaa na kupendeza wanawake wa kizungu. Hata mataifa ya Afrika na haki ya kupiga hatua na kuendelea kiuchumi kama inavyofanya Ufaransa, mataifa ya kizungu. Leo hii hatuwezi kuwa na viongozi ambao kwa asilimia kubwa wanaamini katika uzungu zaidi na kuacha Waafrika wenzao wakimbwelambwela.
Kweli.
Kwa hiyo hii ni ujumbe unatumwa kwamba nchi yoyote, mapinduzi yanaweza yakatokea kwenye nchi yoyote kutoka sasa.
Okay.
Kwa hali jinsi ilivyo inavyoendelea huko duniani, nani aliyewaambia wamchokoze Vladimir Putin? Na aliwaonya. Vladimir Putin aliwaonya tu kwamba nitawarudisha kwenye enzi za ujima. Kwa nini viongozi wetu Mwakilembe huwa hawasikii wanavyoambiwa haya mambo? Masikio yao ni ya popo au wanavuta bange?
Kwa hiyo shida yote hii ni Vladimir Putin ameianzisha hii.
Ndio.
Okay.
Ndio, ni Vladimir Putin ndio walimchokoza, aliwaambia acheni haya mambo, acheni. Aliwaambia acheni.
Eh.
Acheni haya mambo, wakamchokoza. Akamwambia nitakuja kuwarudisha kwenye enzi za ujima. Hawakuelewa.
Mhm.
Nitawarudisheni kwenye enzi za ujima, acheni, hawakuelewa. Ndio maana mgonjwa anakuambia vita haviko Ukraine, vita viko Afrika.
Eh.
Mgonjwa anakuambia vita haviko Ukraine, vita viko wapi? Viko hapa hapa Afrika. Hawa wanaipigania Afrika.
Ndio.
Mgonjwa alizungumza mwanzo kabisa akasema hawa wanaipigania Afrika.
Eh, eh.
Hawapigani popote Ukraine, kini macho tu ni ngoma kubwa kwa Afrika.
Mhm.
Tumekumbuka Adolf Hitler aliyosema kwamba ukitawala, ukitaka uwe mtawala wa dunia, ukitaka uwe mtawala wa dunia, sawa, lazima utawala Afrika.
Ndio. Adolf Hitler huyo.
Ndio Adolf Hitler huyu.
Eh, eh.
So huwezi kuwa mtawala wa dunia bila Afrika.
Mhm.
Sasa unakuwaje wa dunia katika Afrika utawali wewe?
Ndio.
Sasa kwa sababu Afrika na resources imepewa na Mwenyezi Mungu, mbali na kwamba wananchi wake hawanufaiki na hayo malighafi hayo.
Eh. Mhm.
Wanakula wauni wachache, wanakula wapuzi wachache.
Mhm.
Ndio maana enzi ya Kirumi, ndio maana Mwakilembe kuna ule usoma kwamba eti ziheshimuni mamlaka zilizoko madarakani, maana zimewekwa na Mungu. Waliandika Warumi.
Ni kweli.
Waliandika Warumi, tena waliandika Warumi ili kulinda mamlaka zao ili wasije wakapinduliwa, sababu kipindi kile hapo hapo Rumi vita vilikuwa walikuwa washakengeuka, wanapigana wao kwa wao, majimbo wanajitenga, vurugu nyingi, uasi mwingi, viongozi wanauawa madarakani.
Mhm. Eh.
Ndio maana kaja mambo ya kwamba ziheshimuni mamlaka zilizoko madarakani, maana zimewekwa na Mungu.
Mm. Mm.
Na mpaka sasa hivi unasikia amechaguliwa na Mungu, amechaguliwa, ni mambo ya Kirumi hayo.
Eh.
Kwa tunafuga mpaka viongozi ambao ni wapumbavu, tunafuga mpaka viongozi ambao ni vibaraka, tunafuga viongozi ambao wanauza rasilimali zetu kwa wazungu, tunawafuga tukiamini ya kwamba eti wamewekwa na Mungu.
Mhm. Ehe.
Ndio Warumi hao hao Warumi baadaye, sababu Roman Empire ilikaa muda mrefu, miaka kama 300 kwenda 600 hivi madarakani, Roman Empire.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa walikuwa walijifunza vitu vingi sana.
Mm.
Baadaye akasema kwamba kipindi wanapompa kiongozi mkuu cheo, anaitwa kiongozi wa wafungwa, alikuwa anaitwa Orega ama Origi.
Mhm.
Yani wewe ni mkuu wa nchi unaapishwa, lakini kiongozi mkuu wa wafungwa anaitwa, anapewa kama crown fulani hivi, kama ua fulani hivi limerembwa vizuri, anakuja anakuvalisha wewe kiongozi.
Mm.
Ndio yule ndo anayehitimisha kwamba wewe ni kiongozi.
Okay.
Anakuja anakuvalisha, kisha kuvalisha anakunongoneza.
Mhm.
Anakunong'oneza, anakwambia omo honto.
Mhm.
Anakwambia omo honto mara tatu. Omo honto mara ya kwanza, omo honto mara ya pili, omo honto mara tatu. Hii ina maana ya
Mm.
kwamba anakwambia kwamba wewe tumekupa cheo. Tumekupa cheo hiki.
Mhm.
Kumbuka wewe ni binadamu.
Sawa.
Kumbuka wewe ni binadamu. Tumekupa cheo hiki lakini fahamu kwamba utakufa.
Mhm.
Kwa hiyo mbali na cheo chako ambacho unacho, jitahidi sana kuwatumikia watu vizuri.
Eh.
Ndio omohonto, kama kumbuka na wewe utakufa.
Mhm.
Maana wewe cheo kisije kufanya wewe kuwa Mungu. Sababu kipindi kile Julius Kaisari ulimfanya kuwa Mungu.
Ndio.
Nisizungumze mengi sana Mwakilembe.
Mm.
Sasa ukirudi hapo Congo Brazzaville,
Mhm.
kwenye upande wa mapinduzi ya Afrika yataendelea kutokea Afrika nzima, mengi na mengine zaidi.
Ndio.
Hata kwa wale mataifa ambao rais hao ndio wana amani, wametulia, wawe makini pia vile vile.
Mhm.
Huu ni upepo, huu ni ujumbe unaenda katika kila nchi. Huu ni ujumbe. Hata nyinyi ambao mmekaa kuna amani, tulieni, mkueni makini. Huu ni ujumbe tupo katika kila nchi kwamba asimamae, aliyesimama ajiangalie asije akaanguka.
Eh, ajidhaniaye kuwa amesimama.
Kwa amesimama, angalia asije akaanguka, kwa sababu huu ni ujumbe tu.
Mm. Mm.
Unapoona wenzako ule unanyolewa, imekuja Kongo, itaingia Kongo DRC.
Mm.
Unapoona wenzako wamenyolewa, za kwako wewe tia maji, wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mhm.
Kumbuka ni homo honto. Kumbuka wewe ni binadamu. Kwa as long as viongozi wetu watashindwa kusimamia vizuri rasilimali zetu, watashindwa kusimamia vizuri rasilimali zetu, watashindwa.
Mm.
Haya mambo mbona ya kawaida sana.
Mm.
960 ilikuwa hivyo hivyo.
Mhm.
Sasa Sassou Nguesso huyu Denis Sassou Nguesso
Mm.
ameliongoza. Alafu vile hivi vichi ni vidogo sana.
Eh.
Mimi najiuliza, huwa mimi najiuliza sana Mwakilembe.
Aha.
Kanchi ya watu milioni 5 au 6 au 7 au 10.
Ndio.
Kana rasilimali nyingi za kutosha. Unashindwa nini kiongozi kusaidia hiyo nchi yako? Wewe unataka nini?
Sasa si kibaraka.
Mwakilembe, niwahi kuandika miaka ya nyuma. Nisema kwamba viongozi wa Afrika miaka vizazi vijavyo vikisoma historia ya viongozi wao walivyokuwa wapumbavu na wapuuzi, vibaraka wakubwa, wataenda kufukua makaburi yao.
Ili wayafanyie nini?
Watafukua makaburi ya viongozi wao waliopita, watatoa mifupa yao, aidha wawape fisi wale au waichome moto, ili kufuta hiyo historia. Kiongozi ndio ukumbukwe. Ukumbukwe hata unapoondoka madarakani watu wahuzunike, walie kama ilivyo kwa John Pombe Magufuli. Ukumbukwe kama ilivyo kwa Julius Kambarage Nyerere. Ukumbukwe hata siku ukifa watu watakiwa wanalia kwa uchungu kwamba kuna kitu kimepungua hapa. Sio unakuwa kiongozi upo upo tu. Shangazi yangu ananiambia karagabao. Minunga yembe. Mwakilembe. Sassou Nguesso amekaa madarakani miaka almost 40. Tangu 79. 79 hiyo mpaka 92. 92 mfumo wa vyama vingi ndio ukawa umeshika kasi Afrika nzima.
Yeah.
Akaruhusu vyama vingi nchini kwake. Akaenda mwisho wa siku mpaka mwaka 2002. Akashinda tena mpaka sasa hivi yuko madarakani. Denis Sassou Nguesso ameua wapinzani wote nchini Congo Republic. Kuna Congo Republic Mwakilembe, kuna Congo Republic ndio hiyo Congo Brazzaville, alafu kuna Congo Kinshasa. Congo Kinshasa ni Congo hii DRC.
Yes, ya Felix Tshisekedi.
Alafu ya Felix Tshisekedi ambaye naye ni kibaraka huyu, sasa huyu si kibaraka mwingine mkubwa tu huyu. Felix asije kumpa nafasi tena. Na nakwambia hivi Mwakilembe, nipo Felix hawezi kumpa nafasi tena Felix.
Ya kuongoza.
Hawezi kwa kimba tena Kongo basi ni wapumbavu wale. Hawezi kupata mtu mjinga kama huyu. Mapinduzi nadhani mimi mapinduzi yasitokee sehemu nyingine yoyote tena, yatokee Congo DRC.
Tena.
Yatokee Congo DRC. Kwa sababu Congo DRC ni nchi ambayo ilipaswa kwa hivyo ilivyo.
Ndio.
Ni nchi ambayo ilipaswa kulisha Afrika nzima.
Kweli.
Kwa Mwakilembe, hawa viongozi na Sassou Ngane Denis Nguesso mara nyingi Mwakilembe hawakagi nchini mwao. Nikwambie siri moja sasa. Hawakagi nchini mwao.
Na hata sinasemekana amepinduliwa, yeye hayupo, yuko Marekani.
Lakini hizi taarifa tunaendelea kuziconfirm taratibu. Je, ni kweli au sio kweli? Lakini mara nyingi ya viongozi kwa nini wanapindua Mwakilembe? Hawakaagi nchini kwao. Si vibaraka.
Ndio.
Vibaraka wakubwa hawa ndio wingi wanashinda Ulaya.
Ndio.
Ufaransa wao ni kuzurura tu. Ni kuzurura tu. Ni kuzurura tu. Nilisema siku moja kwamba jana ukitaka wewe kama kiongozi usipinduliwe, fanya mambo mawili. Fanya mambo mawili.
Mawili.
Ya kwanza, walipe vizuri sana wanajeshi wako. Hawatakupindua. Cha pili, usiwalipe mishahara, wafanye maskini.
Pia hawatakupindua.
Hawatakupindua sana kupindua na nguvu gani maskini wakubwa? Mwakilembe, miaka ya nyuma, ukiachia mbali mambo ya Congo Republic ambayo ni nchi kubwa, ina mafuta, ardhi ya rutuba, yaani ni nchi kutajiri sana ile Congo Republic Mwakilembe. Ila kana watu, kanchi kana watu milioni 5 sijui. Asilimia kubwa wanachoka naishi Brazzaville, ambao ndio mji mkuu wao.
Ndio.
Umeona? Lakini jamaa ameendesha nchi kwa mkono wa chuma kwa miaka mingi. Mwakilembe, makala ya Congo Brazzaville nadhani unayo.
Ndio, ipo.
Ipo, nadhani unayo, utabidi baadaye unitumie hiyo makala watu waisikize upya.
Sawa sawa.
Mwakilembe, mimi nikushukuru bwana.
Na mimi nakushukuru pia bwana.
Haya.
Asante.